Ukamtandika kofi, yani kofi fulani, kumbe mume anaongea kitu kidogo una react,
Na sio tu kujiua wao, lakini hata kuua wenza wao.
kumbe mwenzio akapata dharura na utakiwa umsaidie.
Ya kiafya
Sasa just imagine hamjapima. Kwa mfano sasa hivi unajua issue za afya ya akili imekuwa kubwa sana, na afya ya akili imegawanyika sehemu mbili.
sana.
Unakuta kuna hizi afya ya akili ambayo inatokana mtu na changamoto ambazo amekuwa nazo, amezikuta ukubwani, kwa maana ya kwamba alizaliwa labda akapata unyanyapaa, unyanyasaji wa kijinsia, amepigwa, ametengwa. Huyu mtu akupata malezi ya wazazi wote wawili na kadhalika. Hizo ni issue za afya ya akili ambazo zimekuja baadaye.
Yes.
Lakini hapa naongelea zile issue za afya ya akili ambazo mtu amezaliwa nazo. Yaani kwamba alipokuwa anazaliwa kuna either kichochezi au kemikali hakuzaliwa nayo, haipo ndani ya mwili wake, au kirutubisho fulani hana. Sasa mtu kama huyu bila kuwa amepima kujua, unaweza kukuta anafanya vitu ndani.
Yes.
Cha kwanza unaweza kumkuta labda anatumia dawa, ukaanza kuuliza anatumia dawa za nini?
Ni kweli.
Kumbe amekuja hospitali, tumempa dawa za kumsaidia yeye aweze balance vile vichochezi vyake ili kusudi aweze kuishi vizuri, si ndio? Au unajikuta sasa wakati huo siku hajameza dawa au hajafanya nini, unajikuta tu mtu amesimama ameganda, amesimama tu, ukaanza kuhisi anakuangia.
Ndani. Ni kweli.
Unaweza kuhisi anakuangia, kumbe mtu amepata changamoto au mtu amepata attack, amepata shambulio la kifafa. Kuna kifafa ambacho mtu mwingine lazima achezecheze mwili utikisike, lakini kuna kifafa kingine mtu anaganda tu, hatepesi macho, hatikisi hata chochote kile, ametulia tu kimya. Kwa hiyo ukahisi kwamba anakufanyia dharau, kumbe mwenzio akapata dharura na utakiwa umsaidie.
Ya kiafya.
Sasa just imagine hamjapima na wewe hujui hicho kitu. Unaweza ukafika ndani ukasema huyu mwenzangu mwanga huyu, ananilogea, ananifanyia makusudi, au ukamtandika kofi, yani kofi fulani, kumbe mwenzio amepata changamoto pale na ulipata kumsaidia.
Ananifanyia makusudi. Na ulipaswa kumsaidia. Lakini unavyoongelea masuala ya magonjwa ya akili, sasa hivi tumekuwa na matukio mengi sana ya watu kujiua, kujinyonga, kujiua kwa kujipiga risasi na kadhalika.
Yes.
Na sio tu kujiua wao, lakini hata kuua wenza wao. Hili mnaliweka katika mtazamo gani kama wataalamu wa afya?
Sawa.
Pengine yawezekana watu wana matatizo ya afya ya akili ama ni changamoto zingine ambazo zimekuwa zikitajwa, sijui wivu wa mapenzi na kadhalika.
Kwenye swala zima la afya ya akili kuna vitu viwili. Tuna kitu tunaitwa clinical psychology, yani ile saikolojia ya kitabibu. Kwamba mfano niliokupatia hapo wa kuelezea, mtu ana changamoto ya kiakili kwa sababu kuna kitu fulani kibiolojia hakiko sawa.
Sawa.
Yaani kibiolojia ni kwamba mtu amezaliwa na hicho kitu kimepungua, au kuna changamoto fulani sehemu kwenye mfumo wa kutuma fahamu kama nilivyoelezea swala la kifafa na kadhalika. Lakini sasa hivi kuna vitu vingine vya pili ambavyo ni saikolojia ya kawaida ya binadamu ambayo inatokana na mazingira, ambayo mtu anavyokuwa anaishi sasa anatakiwa aweze kupambana na mazingira yake. Kwa mfano, mtu anatakiwa aandaliwe kujifunza ikitokea amemfumania mwenzie nini cha kufanya. Ukikutwa na jambo gumu ni kitu gani unafanya? Kwa bahati mbaya mifumo yetu haituandai sana kuweza kupokea vitu ambavyo ni vya kukatisha tamaa, vya kuumiza, vitu negative. Tunaambiwa tokea tukiwa darasa la kwanza, la pili, mtoto au wa kwanza, wewe wa pili, usipokuwa wa kwanza, usipoongoza, mzazi anakuchapa.
Yeah.
Lakini hakuandai ya kwamba unaweza ukapata changamoto nyingine, na kwenye hizo changamoto ukazitumia kama mtaji wa kukupush wewe ukaenda mbele.
Yes.
Hatuandaliwi namna ya kupambana na kufeli na kushindwa.
Kabisa.
Hatuandaliwi na kupambana na changamoto kubwa. Unapata msongo mkubwa wa mawazo muda huo, unapata changamoto kubwa, mshtuko mkubwa. Mpenzi wako umekuta pale meseji, rafiki yako kipenzi anatembea naye, una react vipi? Unakuta mpenzi wako, mke wako anatembea na bosi wako. Unakuta mwenza wako anatembea na ndugu yako, anaweza kawa ni kaka yako, anaweza kawa ni labda mtu yoyote yule, hata mfanyakazi wa nyumbani kwako, kumbe unakuta watoto pia sio wa kwako.
Hata mfanyakazi wa nyumbani.
Una react vipi na situation kama hiyo? Sasa hicho kitu sio kitu mtu anaweza akareact tu hapo ghafla. Ni kitu mtu ambaye anatakiwa aandaliwe, ajifunze kwamba matokeo hasi yapo, changamoto za kimaisha zipo, na unatakiwa ujue namna ya kudili nazo. Kuna kipindi nishakwisha kuongea hapa kwenye Daktari Kiganjani kwamba hata ukipata changamoto kubwa namna gani, huwezi kuisolve kwenye hiyo sekunde.
Yes.
Utahitaji muda. Wafanyabiashara watakubaliana na mimi. Biashara yako ikiumba, Mtaji ukianguka, ukifeli, hauwezi kuisolve ndani ya hiyo sekunde kwamba ni uinue huo mtaji.
Hapana.
Inawezekana kuna kitu inabidi ujifunze, sijui wateja wako wakoje, ili kusudi mwisho wa siku uweze kufanyaje? Uweze kujua unarudi vipi. Sasa hapo changamoto za akili ndo zinakuja hapo. Ni jambo kubwa. Watu wanashindwa kuwa wameandaliwa. Na hapo kwa mtu amereact hivyo, watu wanasema ni wivu wa kimapenzi. Huo ndo wanaume. Mwanaume unatakiwa ukae kimya, mwanaume unatakiwa kufumbia macho, unatakiwa kuonesha udhaifu, unatakiwa mwanaume ukaze, mwanaume ukomae.
Ukaze.
Hapana. Hapana, lakini mwanaume unatakiwa pia uoneshe emotion. Ukiumizwa unatakiwa uumie. Process hayo maumivu. Umia baba, kama anapiga chozi lia. Kama inatakiwa kuna wakati mwingine utulie, ujifunze, jifunze. Sasa mwisho wa siku mtu anakuambia mwanaume ni kupambana. Hapo anakusababishia matatizo mengine ya kiakili. Unakuwa unashindwa wewe kupambana na vile vitu vinavyotokea hata kwenye ndoa yako mwenyewe.
Ni kweli.
Mke wako anaongea kitu kidogo, una react.
Yeah.
Mume anaongea kitu kidogo, una react. Kumbe una mizigo umebeba